Alikuwa na nanili sasa.
Kiloko alimaarufu zamani nilikuwa natumia jina la mtoto, nilikuwa natumia jina la Magumashi, kwa sasa hivi natumia jina la mtoto wa Berita.
Magumashi, labda uweze kutuambia hali ya mgonjwa kwa mtazamaji mpya anataka kuweza kujua mgonjwa alikuwa anaitwa nani na nini kilitokea kwanza.
Mgonjwa jina lake la sanaa alikuwa anaitwa Zaki Kalunde, kwa jina lake rasmi anaitwa Zakaria. Kwa hiyo Zaki Kalunde ni mwimbaji wa Bongo Flava. Kwa hiyo mwimbaji wa Bongo Flava huyu alipata na ajali. Alipopata na ajali, kweli hali yake ilikuwa mbaya sana. Tukatathmini kama wasanii na tukatathmini baadhi ya mjumbe mmoja wa CCM anaitwa Maria Sanga, tukaona hali yake ni mbaya, ndipo tukaweza kufanya michakato ili kwamba Zaki akatibiwe Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tulifanya michakato yote kama wasanii na hiyo nguvu yetu mpaka kufika pale Dodoma, wasanii kama wasanii.
Magumashi, kwamba kumekuwepo na tuhuma nyingi mitandaoni kwamba mnatuhumiwa kuweza kutafuna fedha za mgonjwa,
Hiyo kwa sababu wanasema zimehizo tuhuma kwa sababu wale walizowe kupiga piga hela za wagonjwa walikuwa wanapenda kuchangisha hela za misiba, safari wameshindwa, wamekuta wasanii tupo juu tunapambana, tunamhangaikia Zaki ili apone. Kwa hiyo sasa imekuwa gumzo sana hela kurusho hela kutuma kwa jina la Maria Sanga. Hiyo hawajapenda watu wengi sana, wapigaji wengi hawajapenda. Kwa hiyo sisi tuko imara kabisa, tunaona wanasema kwamba tumekula hela za mgonjwa, wanasema sisi tumefanya nini, vitu vingi sana wametengeneza magrupu ambayo hayapo kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema tu kwamba kwa sasa hivi sio wakati wa kuzungumza zungumza. Sasa hivi ni wakati kuhakikisha mgonjwa wetu anaenda vizuri. Ule upigaji umepungua, ndio maana watu wanaongeaongea kwenye magrupu, wanaongea sana, wanaongea sana. Ule upigaji umepungua, na sisi kama wasanii tutahakikisha ndugu yetu anapona, anarudi kwenye hali yake.
na hali halisi kwamba michango mlikusanya kiasi gani
Hali halisi michango tulioandikia, kuna mdau walitoa hela. Yule mdau alisema tusiandike kule, ila watu waliforce kuandika. Kwa hiyo wakaandika wao hizo 700,000. Na pia watu wanasema sisi tumechukua milioni 5, wengine wanasema tumechukua si milioni 10. Mimi na Ezenaisi na Maria Sanga, hizo ni habari za uongo. Hizo ni habari za uongo. Watu wanafikiri tumechukua milioni 4. Kwa hiyo inawauma sana watu, inawauma sana. Lakini kiukweli uhalisia wao walizochangia ni milioni, walizochangia wao hela isiyopungua ni 300,000 kama na 20. Hizo ndio hela walizochangia wao ambazo wao ilitakiwa walalamike. Kuna hela sisi tulizipata kwa mdau wetu, na yule mdau akatoa hela akasema jamani, mimi msiniandike sehemu yote. Ni kitu kikubwa, ndio hicho alichosema mdau. Kwa hiyo wao waling'ang'ania tuziandike kule. Alafu bado kuna baadhi ya watu wengine wanataka zile hela watumiwe. Wanafikiri sisi tumepewa milioni 10, hawana uhakika tumepewa shilingi ngapi. Hawana uhakika. Kwa sababu na mdau yupo anaangalia kwenye magrupu na jinsi mambo yanavyoenda. Mimi naona wanajisumbua, hatujala sisi hela yote ya mgonjwa, hatujala hela yote ya mgonjwa. Wanajisumbua sana.
na mchanganuo wa matumizi ukoje,
Mchanganuo wa matumizi tumeuweka pale, kila kitu tumekiweka, ila wao bado wanataka mchanganuo huo. Huo mchanganuo umeenda vibaya, wanataka tuandike mchanganuo mwingine tena. Sasa sisi tunawaambia wao si ndio walioshika hela, waandike wao mchanganuo, ila kwa sisi mchanganuo wetu tushautoa. Mimi na Ezenaisi na Maria Sanga mchanganuo wetu tumeutoa, ila watu wanafikiri kwamba tumepewa milioni 10. Kwa hiyo hela hizo ambazo tumepewa ili tumhudumie mgonjwa, watu roho zinawauma sana, zinawauma sana roho zao. Kiukweli sisi tutafanya tunachokiweza, na mama yake Zaki amesema sisi tusiache na tuendelee kumpambania msanii mwenzetu. Sisi tunapambana kama msanii mwenzetu, ila kuna baadhi ya watu wameingiza kisiasa, wameingiza kisiasa hii mambo, wameingiza kisiasa.
na kwamba wana moja kati ya madai kwamba ilikuwaje yenyewe mkaondoka kuweza kwenda Dodoma kufanya matumizi ya pesa hizo badala ya pesa kuweza kukabidhiwa yule aliyeondoka na mgonjwa kwenda huko. Labda tupe ufafanuzi kidogo.
Au ni waongo, au ni waongo. Siku ambayo ameondoka mgonjwa tulisema mgonjwa huyu hawezi kwenda na ndugu yake tu, lazima aende na msanii mwenzetu. Tukamtafuta msanii mwenzetu ambaye anaitwa Gudi, tukamwambia Gudi ondoka, na tulimwachia hela Gudi, tukamwambia hizo Gudi ukifika pale fanyia matumizi 1 2 3 4 5. Sasa alipofika Gudi kule, Gudi ilibidi aanze kuongea na watu wengine kwamba labda jamani, mimi naona wakampanga Gudi ili aseme kwamba kuna hela nyingi sana sisi tumezichukua. Lakini kiukweli mimi naongea waandishi wa habari ili watu wajue hakuna hela yoyote tuliochukua, na kama sisi kwenda kule tulitumia hela zetu wenyewe, tulitumia hela zetu wenyewe, hakuna hela tulitumia. Ndio maana kwenye mchanganuo huo wakiangalia pale hakuna sisi bajeti yetu kwamba tulienda kumuona mgonjwa, hii hakuna, hii hakuna, ila wao wanahisi sisi tumepata hela.
Tumepata hela nyingi, zinawauma sana, zinauma. Na hela hizo si za kwao. Wewe waliotoa hela mbona wasemi hawaongee chochote? Maria Sanga yeye aliingia kwa sababu Maria Sanga yeye ni kijana wa Chama cha Mapinduzi. Aliona bora na yeye ahusike huku, hata kama na yeye sio msanii, aliona bora aungane na wasanii. Kwa hiyo Maria Sanga aliungana na wasanii. Ndio maana na Maria Sanga na yeye amehusika kwenye mchakato. Kwa hiyo wanamhusisha yupo na yeye kapiga hela, lakini ukweli kabisa hatujapiga hela yoyote. Hiyo habari ya kusema sijui tutoe hela nauli, sijui tumetoa hapo kwa mgonjwa, huu ni uongo. Ila mama yake Zaki tulimsafirisha kwa hela hiyo kutoka hapa nyumbani kwenda Dodoma, ametumia zaidi ya shilingi 50,000. Huyo ni mamake mzazi na Zaki. Kiukweli kabisa hata mama Zaki, mamake Zaki anatamani kuongea na waandishi wa habari. Anatamani kuongea na waandishi wa habari ili awaeleze ukweli na mambo ambayo yanaendelea. Hakuna mdau alivunjika moyo. Haya ni maneno ya watu. Hakuna mdau alivunjika moyo. Na wadau wanatushukuru, wanasema mmefanya kitu kizuri, na sisi tukitaka kupiga hela ina maana yule mgonjwa angebaki hapa hapa Iringa. Lakini hatukutaka kupiga hela, tukasema lazima, tukamwambia dokta tunaomba utuandikie ili sisi tumpeleke Dodoma. Kwa hiyo wadau hawajakata tamaa. Hiyo ni maneno tu ya watu wenyewe wanasema kwamba wadau wamekata tamaa, lakini wadau wako vizuri na wametuambia tusimame imara. Tukisikia tena msanii mwingine kapata na ajali au tukisikia tena msanii yeyote anaumwa tumpambanie. Wadau wamefurahi sana. Wadau wamefurahi.